Kevin Nashon naye yuko mbioni, yuko dakika za jioni kuelekea huko, nao ni katika wale ambao imefanyika tathmini ikaonekana kwamba hakutakuwa na athari yoyote ya kiufundi katika squad yetu. Kwa hiyo yes, nathibitisha ni kweli, na Israel mkataba wake ni mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana ya mkopo wa mwaka mmoja.
Naungana moja kwa moja na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza kuweza kutuambia Yanga tayari wameshamtangaza kwenye peji yao Israel Patrick Mwenda kuhusiana na masuala mazima ya usajili, tujue kuhusiana na kuondoka kwake kukoje hapo Singida Black Stars. Hussein Masanza, mambo vipi?
Paul Lugano, ni aje?
Safi, habari za huko?
Safi bwana, kumekucha, tunamshukuru Mungu. Sijui kwenu studio.
Huku tunashukuru kumekucha vizuri kabisa. Na vipi kuhusiana na swala la Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye mlimsajili kutoka Simba akaja hapo Black Stars, lakini tunaona taarifa inasema anaelekea Yanga na Yanga tayari wameshamweka kwenye peji yao, kwa maana ni rasmi sasa amekuwa mchezaji wa Yanga.
Ya, ni kweli tulikuwa kwenye makubaliano na klabu ya Young Africans baada ya kututumia maombi wakihitaji huduma ya mchezaji wetu. Actually waliomba wachezaji takriban wachezaji wanne hivi, lakini tukajaribu kuwasiliana na benchi letu la ufundi kuona katika hao wanne mchezaji gani ambaye kwa mahitaji ya kiufundi pengine walimu hawataweza kumtumia sana kulingana na nafasi anayocheza. Ikafanyika tathmini. Kwa hiyo moja ya tathmini ambayo imefanyika, mchezaji ambaye tumeweza kumruhusu kwenda kuitumikia klabu ya Young Africans kwa mkopo ni Israel Patrick Mwenda, na lakini pia hapo mwingine muda ukifika, vitu vikishakaa vimekamilika 100% tutathibitisha zaidi. Lakini Kevin Nashon naye yuko mbioni, yuko dakika za jioni kuelekea huko, nao ni katika wale ambao imefanyika tathmini ikaonekana kwamba hakutakuwa na athari yoyote ya kiufundi katika squad yetu. Kwa hiyo yes, nathibitisha ni kweli, na Israel mkataba wake ni mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana ya mkopo wa mwaka mmoja, na baada ya hapo kuna kipengele ambacho kinaruhusu kuweza kupata signing kama watakuwa na interest naye, lakini bado anabaki kwa mchezaji wa Singida Black Stars kwa kipindi chote hiki cha mwaka mmoja.
Na wachezaji ambao umewazungumza wengine ukiachana na Israel Patrick Mwenda pamoja na Nashon, Kevin Nashon, lakini pia kulikuwa na taarifa ya beki wakati Trabita kwamba naye Yanga alikuwa anamhitaji.
Ya, ndio maana nikasema kuna maombi mengi kusema ukweli, na nafikiri ni kwa sababu tunaelekea dirisha dogo la usajili, kila timu inafanya maboresho kwenye maeneo yake, na ndio maana nikasema request zilikuja nyingi kwa wachezaji, si mchezaji mmoja wawili, zilituma request nyingi na bado tukarudi kwa benchi la ufundi kama nilivyosema, tathmini imefanyika, tukaona no, hawa tunaweza kuwabakiza, hawa wanaweza kwenda miezi 6, hawa wanaweza kwenda mwaka mmoja. Yote hayo ni mahesabu ya kiufundi. Lakini Trabita anabaki, ni mchezaji ambaye bado ni beki ambayo tunamtumainia na anahitajika na benchi la ufundi. Kwa hiyo Trabi haendi kokote, yeye anaendelea kubaki na kuitumikia Singida Black Stars. Wengine huko ambao wameenda klabu nyingine, maana si Yanga peke yake, si ikaanza kujengwa dhana hapo kwamba wachezaji wanatoka tu kwenda Yanga. Hapana, zipo klabu ambazo zimetutumia pia maombi na tathmini imefanyika, wapo wachezaji watatoka pia kwa mkopo kwenda klabu nyingine. Sitawataja kwa sasa, lakini klabu ambazo wataenda kuna Namungo, kuna Fountain Gate. Hizo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha interest kwa baadhi ya wachezaji, na wale ambao tumeona kiufundi hawatatugharimu basi wameruhusiwa na wapo kwenye mchakato wa mwisho. Ikikamilika tutatoa taarifa.
Na hiyo taarifa kwa mimi jinsi ninavyojua kwa maana ya Habibu Kyombo pia naye yuko katika orodha ya hao watu pia, mchezaji Mwanuke pia yuko ndani ya hao wachezaji ambao mtaenda kuwatoa kwa mkopo bila shaka.
Nimesema vizuri hapo kwamba kwa sasa nisingependa kutaja majina, lakini muda ukifika tutataja majina yao. Ila ni kweli wapo wachezaji ambao tunawatoa kwa mkopo na wataenda kutumikia klabu nyingine, huku wakiwa wanaangaliwa kwa ukaribu na benchi letu la ufundi. Tutakuwa tunafuatilia. Sisi tuna program maalum inaitwa Loan Watch. Hii Loan Watch inatusaidia kuwafuatilia wachezaji wetu huko ambapo wameenda na kuona progress yao. Kama wameprogress vizuri wanarudi nyumbani, na ndio maana tumeona tulimtoa kwa mkopo Morris Chuku ambaye alienda Tabora United. Baada ya kuona uwezo wake na kile ambacho tunakifuatilia kiufundi, amekaa vizuri, sasa anaweza kurudi kuitumikia timu yake ya Singida Black Stars, na tayari tumeshawasilisha ombi na wenzetu Tabora wameshakubali, waungwana kabisa, jirani zetu hawa. Kwa hiyo Faria Ondongo pamoja na Morris Chuku watarejea, lakini katika hawa wapo ambao watatoka. Ndio maana nasema kuna ripoti, naona tusubiri tu ripoti kamili ambayo hivi karibuni idara yangu itakamilisha, nikipokea kutoka kwa uongozi, kisha nitakuja kuwachanganulia ripoti nzima ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.
Lakini Yanga walikuwa wanahitaji kumnunua moja kwa moja Arthur. Mshambuliaji alionekana, kiungo mshambuliaji alionekana kama ni mchezaji ambaye Yanga walitamani wamchukue moja kwa moja bila kwa mkopo. Hiyo nao imefikia wapi?
Mimi sina taarifa ya swala hilo, halijafika kabisa kwenye idara yangu, kwa hiyo silifahamu, sidhani kama ni kweli ama si kweli, kwa nashindwa kulizungumza kwa sababu sijaletewa. Ila kimsingi haishangazi kuona klabu, hasa klabu kubwa, zinavutiwa na huduma ya wachezaji wetu kutokana na aina ya wachezaji ambao tumekuwa nao. Na mimi naamini Singida Black Stars ndio timu ambayo imefanya scouting bora sana msimu huu kuliko timu zote za ligi kuu. Na ndio maana tunapokea request nyingi, wachezaji wetu wote wanatamaniwa na timu nyingine na wanaweza kwenda kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha timu yoyote ile ya ligi kuu. So hatushangai tukisikia majina ya namna hiyo yanatajwa huku, yanatajwa kule, na yatatajwa mengi sana mpaka dirisha lifungwe hapa. Yatatajwa mengi, lakini kimsingi yote kwetu ni heshima na inatupa maono kwamba tunachokifanya ni sahihi na tuna scouting bora kuliko watu wanavyofikiri.
Lakini bila shaka Masanza ni pamoja na Najimu Musa ambaye pia mlimchukua kutoka Tabora, hapo pia hatumiki. Vipi naye kuna sehemu anahitajika kwenda ili kuendelea kuimarisha kiwango chake vizuri, manake hapo apate nafasi.
Lugano, napenda sana kutaja majina. Nimesha kueleza, tunafanya tathmini. Yapo maombi ambayo yamekuja kutoka vilabu tofauti kwa wachezaji wetu. Majina ni kina nani? Tukitoa ripoti kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sasa hatuwezi kuzungumza kwa sababu yapo mengine ambayo hayajakamilika kwa 100%, kwa hatuwezi kuongelea jambo ambalo halijakamilika. Lakini yes, wapo wachezaji ambao tutatoa kwa mkopo baada ya tathmini kumalizika na mambo mengine yote kukaa sawa, makubaliano ya hapa na pale, kisha tutawapatia taarifa, wala hakuna shaka.
Basi nikushukuru sana kwa kuungana nasi kwa kutupa taarifa hiyo.
Asante sana, asante sana.
Asante.